Baada ya TP Mazembe kuweka ugumu kumwachia moja kwa moja Jean Baleke ambaye alichukuliwa kwa mkopo hadi huko Simba. Taarifa zinasema kuwa klabu ya Simba wanataka kufanya sweep deal, yani hapa wampeleke Moses Phiri TP Mazembe, then wao wamchukue Jean Baleke moja kwa moja hapo. Na vyanzo mbalimbali kutokea nchini huko Kongo vinaeleza kuwa mpango upo wa kuweza kumchukua Moses Phiri, kuweza kumtupia huko pale na kuweza kumchukua Jean Baleke aweze kuwa mchezaji wa kudumu, kutokana na mchezaji huyo ni mchezaji aliyechukuliwa kwa mkopo. Kwa hivyo muda wote tunaweza tutegemee kuweza kuona kuagwa na mchezaji Moses Phiri, ambaye Moses Phiri ni mmoja kati ya wachezaji ambao katika msimu uliopita walianza vizuri. Alianza vizuri kwa sababu aliweza kufika hadi kuwa na magoli 10 katika msimu mzima, kitu ambacho kilikuwa ni kitu kikubwa sana katika ligi yetu. Kama unavyoona tu hapo, waliochukua kiatu cha mfungaji bora walikuwa ni magoli 17. Kwa hivyo ukicheki hapo nyuma basi unaweza kuona jinsi gani ambavyo mbio za uchukuaji wa ufungaji bora na yeye alikuwa yumo. Sema tu changamoto ilikuja pale alipopata majeraha. Hapo alipoenda kukaa benchi kwa muda mrefu baada ya kupata majeraha, hicho ndicho kilichosababisha kwamba aweze kupungua baada ya baadhi ya kiwango, hata kuweza kuanzishwa katika kipindi kikosi cha kwanza ilikuwa ni ngumu. Kwa hivyo msimu wake ukawa umemwendea vibaya, tofauti na matarajio yake alivyokuwa ametarajia, kwa sababu alikuwa ametarajia kufanya makubwa, kuweza kupindua ufalme wa Fiston Mayele, na alikuwa anaweza kwa sababu alikuwa ni mzee wa saluti, tulikuwa tunamfahamu kama jenerali. Anaitwa Moses Phiri, muda wote anaweza kutangazwa kutimka kuondoka klabu ya Simba kutokana na mpango huu anaompanga wa upanga wa kuweza kufanya sweep deal na kuweza kumuondoa. Tetesi za usajili zinaendelea pia. Inasadikika kuwa kuna mchezaji anayejulikana kama Akoti Lunei na yeye kutoa Simba hivi karibuni. Tetesi nyingi hapa Jimsonpro TV nitakujuza.